Kwingineko, naibu wa rais aliyeondolewa mamlakani Rigathi Gachagua sasa anasema wameshamlipa Rais William Ruto deni lake la kisiasa na sasa ni zamu ya kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kulipwa deni hilo. Vilevile Gachagua amemkejeli aliyekuwa bosi wake Rais William Ruto kwa matamshi yasiyo na heshima kwa wananchi, akirejelea matamshi ya rais wakati wa mnada wa mbuzi kule Kimalela. Steven Nzioka anaarifu kutoka kaunti ya Makueni.
Akizungumza eneo la Kalawa Makueni wakati wa mazishi, Rigathi Gachagua alimshambulia Rais William Ruto akidai kuwa mlima huna deni lake la kisiasa kwa sasa.
Na sisi ni watu ya kulipa madeni. Tulikuwa na ya Ruto tumelipa, sisi hatuna deni yake sasa. Si tumelipa? Si tumelipa yeye? Tulikuwa tunataka kulipa na installment, tumemlipa the first installment na ameleta madharau. Tumesema hiyo deni imekwi. Sisi hatuna deni yake. Sisi tuko free.
Gachagua akimlaumu aliyekuwa bosi wake William Ruto kwa kuropokwa mbele ya umma.
Hii maneno ya kutukana Wakenya na kuwakemea na kugombanisha hawa hakuna haja. Kama ni chanjo ya ng'ombe, kuja eleza mkulima, si ng'ombe ni yake. Ongelesha yeye polepole, hii chanjo inaweza saidia na njia hii na hii na hii, unataka ama hutaki? Aseme anataka ama hataki.
Wakati huo huo, akitaka jamii ya Wakamba kujiandikisha kama wapiga kura ili kuwa na nafasi ya kuunda serikali ijayo. Baadhi ya viongozi walioandamana naye wakipinga mpango wa kuwachanja mifugo nchini, huku mmoja wa Gema ukisisitizwa.
2027 sisi tunataka tuungane, tufanye timu moja, goal moja, na lazima tutascore.
Hiyo chanjo ni ya ukora, hakuna mpango kabambe imefanywa. Mtu atakuja kuchanja ng'ombe kwako ya lazima.
Ni eneo ambalo Rigathi Gachagua hakufika wakati wa heri akiwa naibu rais, lakini sasa wakati anatafuta uhusiano wake na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ameonekana kufika eneo hili. Steven Nzioka, KTN Makueni.
Kwa muda mrefu jamii ya